Nashauri sana, hata kama unatishiwa kuachwa kwenye hiyo ndoa, ni afadhali ukubali kuachwa kuliko kutendewa jambo hilo. Sio kama anavunja ndoa za watu, hapana, ila hata kama iweje, kama unatishiwa kuachwa kwa sababu ya tendo hilo, kwamba mtu amekutaka kinyume na maumbile umemkataa, bora kubali kuachwa. Ni kweli yawezekana unamtegemea huyu mwanaume kwa kila kitu, lakini Mungu atakufanyia njia. Mungu atakufanyia njia kuliko kufanya jambo hilo ambalo ni machukizo mbele yake. Mungu atakuinulia watu watakaokuvusha kwenye hali yako ngumu. Usikubali hata iweje. Ikifika hatua hiyo, there is no love. Yaani ikifika hatua hiyo hakuna tena mapenzi. Usiamini kama kuna mapenzi.